Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka NewYork City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Wahenga walinena subira huvuta heri, na ndivyo imekuwa kwa Washona kutoka Zimbabwe walioko nchini Kenya, ambao sasa ni raia wa Kenya na wanakula matunda ya Umoja wa Mataifa kupitia kampeni yake ya kutokomeza kutokuwa na utaifa.
Kabla hatujakuwa na kitambulisho, kutembea ilikuwa tatizo, kwa sababu una wasiwasi kwamba ukikutana na askari, sijui utakamatwa, utaulizwa maswali.
Na leo mashinani tunakwenda Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ambapo mtumishi wa kujitolea anafunga safari kwa mguu na mtumbwi kufikisha chanjo kwa watoto. Karibu. Naam, ni Jumanne ya tarehe 23 mwezi Agosti mwaka 2022 na mimi ni Lea Mushi nikukaribisha hii leo katika habari za UN kutoka hapa Marekani. Na leo ni mada kwa kina, ambapo ninakupeleka nchini Kenya, ambapo tunakutanishwa na jamii ya Washona kutoka Zimbabwe ambao baada ya zaidi ya kuishi kwa miongo mitano nchini Kenya hatimaye wameweza kupiga kura kama Wakenya. Lakini kwanza, kabla ya kusikia hayo yote, tupate habari kwa ufupi zinazoletwa kwako na Flora Nducha.
Habari kwa ufupi. Maafisa wa afya nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC wametangaza kuzuka tena kwa ugonjwa wa Ebola jana usiku baada ya kisa kimoja kuthibitishwa kwenye jimbo la Kivu Kaskazini mashariki mwa nchi hiyo. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa leo na shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO mjini Brazzaville na Kinshasa, mwanamke mwenye umri wa miaka 46 alifariki dunia tarehe 15 Agosti mjini Beni jimboni humo na alipatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya Beni alikolazwa, ambako baadaye alionyesha dalili za Ebola. Shirika hilo linasema vituo vyote viwili vya kitaifa vya uchunguzi wa kitabibu mjini Beni na Goma INRB vimethibitisha kuwa alikuwa na virusi vya Ebola baada ya kufanyia uchunguzi sampuli iliyochukuliwa kwa mgonjwa huyo. Shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto duniani UNICEF limesema watoto walio katika pembe ya Afrika na ukanda wa Sahel wanaweza kufa kwa idadi kubwa iwapo hawatapata misaada ya kibinadamu kwa haraka, kwa kuwa tayari watoto hao wanakabiliwa na utapiamlo mkali na sasa wapo katika hatari kupata magonjwa yanayoenezwa na maji. Shirika hilo linasema idadi ya watu waliokumbwa na ukame katika nchi za Ethiopia, Kenya na Somalia bila upatikanaji wa maji salama imeongezeka kutoka kwa watoto milioni 9.5 mwezi Februari hadi kufikia watoto milioni 16.2 mwezi Julai mwaka huu. Hali hiyo inawaweka watoto na familia zao katika hatari kubwa ya kuambukizwa magonjwa kama vile kipindupindu na kuhara. Mkurugenzi mtendaji wa UNICEF Catherine Russell amesema historia inaonyesha wakati viwango vya juu vya utapiamlo mkali kwa watoto vinapochanganyika na magonjwa hatari ya mlipuko kama kipindupindu au kuhara, vifo vya watoto huongezeka sana na kwa kusikitisha. Wakati maji hayapatikani au si salama, hatari kwa watoto huongezeka kwa kasi. Na wiki ya maji duniani imeanza hii leo ikibeba maudhui kuyaona yasiyoonekana, thamani ya maji, lengo likiwa ni kusaidia kuona maji kwa njia mpya na za kuvutia, kuzingatia thamani ya maji kutokana na mitazamo mingi tofauti, ikijikita na mijadala kama vile gharama za maji, maarifa asilia, haki za binadamu na mengine mengi. Pia kuzingatia maji yasiyoonekana kutoka kwenye chemchem na kwenye udongo. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Asante sana Flora Nducha kwa kutuletea habari kwa ufupi. Na hapo baadaye tunakwenda Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kukutana naye mtumishi wa kujitolea ambaye anasafiri kwa miguu na mtumbwi kufikisha chanjo. Salia hapo hapo.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Ni HabarizaUN kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na pia vile vile televisheni wa shirika. Unaweza pia kutembelea wavuti wetu wa news.un.org kupata taarifa na makala. Mimi ni Lea Mushi, tusonge mbele. Na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Kama unavyofahamu, mwaka 2014 shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi duniani UNHCR lilianzisha kampeni ya I Belong, ikimaanisha mimi ni wa nchi fulani. Lengo ni kuhakikisha hakuna mtu yoyote anayekosa utaifa duniani. Kukosa utaifa kunamkosesha mtu haki za kimsingi, elimu, afya, kiuchumi na kadhalika na kadhalika. Nchini Kenya, Washona kutoka nchini Zimbabwe wamekumbwa na madhila, lakini sasa kampeni imewafikia. Wanakula matunda ya kampeni hii. Ilikuwa vipi hadi wamefika nchini Kenya? Maisha yao yamekuwa vipi? Na sasa mtazamo wao ni upi? Kwa haya na mengine mengi, ungana na mwandishi wetu wa Kenya Thelma Mwadzaya ambaye amekutana na Washona na kutuandalia mada hii kwa kina. Kwako Thelma.
Kabila la Washona kutoka Zimbabwe ambao hivi sasa wamepatiwa utaifa nchini Kenya ndio wamefanikiwa kupiga kura kwa mara ya kwanza katika uchaguzi wa mwaka huu tangu kutambulika rasmi na serikali. Washona waliingia Kenya miaka ya 60 wakieneza dini, hali kadhalika vijakazi wa Waingereza. Tangu watambuliwe rasmi mwaka jana wa 2021 wameweza kupokea vitambulisho na hata hati za kuzaliwa kwa baadhi. Hatua ya Washona kupatiwa utaifa wa Kenya inaendana na kampeni ya shirika la Umoja wa Mataifa la wakimbizi UNHCR ya kuondoa hali ya kutokuwa na utaifa ifikapo mwaka 2024. Kampeni ilianza mwaka 2014. Kampeni hiyo inaunga mkono azimio la kupunguza watu kutokuwa na utaifa duniani lililopitishwa mwaka 1961 kwenye kongamano la UNHCR mjini NewYork na kuanza kutekelezwa rasmi mwaka 1975. Tangu jamii ya Washona kuanza kupatia utaifa wa Kenya, takriban Washona 5,000 waliomba na kupokea vitambulisho rasmi vya Kenya. Wapatao 1600 waliokuwa hawana uraia walipokea hati za kuwatambua kisheria. Marian Mungani alizaliwa hapa Kenya na huu ndio mtazamo wake.
Saizi tumetambulika kama Wakenya. Niko na furaha sana juu hata najua watoto wangu hawatateseka. Venye mimi nimepata ID, hata nashukuru serikali walitusaidia sana, walitembea na sisi hadi tukafanikiwa, hadi tunashukuru Mungu ndio ametufikisha hapa. Venye mimi nilikuwa, hao watakuwa hivyo juu hao watoto wangu watasoma, watasoma vizuri, sitapata shida yoyote.
Mwaka 2019 Kenya iliitambua jamii ya Washona na kuwa kabila la 45 lililo na watu wasiopungua 4,000. Faida Gawasa ni mmoja ya wakongwe wa jamii hiyo iliyowasili miaka ya 60 na anaelezea hisia zao tangu wapate sauti ya kuwa Wakenya.
Tuko na furaha kubwa sana na tuna hiyo Kenya tutaisifu na tutaipigia kura tena na tena. Sisi kwa vile tumepewa tupige kura, tumejua sasa tuko wa Kenya. Hatuitwi foreigners ama wa Zimbabwe. Sasa tunaitwa Kenyans. Kwa sababu ile kitu Kenya inatutengenezea, tunakuwa wa Kenya sasa. Tuko na furaha sana. Tunasifu tena Mungu aibariki Kenya.
Kabla ya kupata hati za uraia, Washona wamekuwa wakiishi katika hali yenye changamoto, kwani hawakuweza kutimiza vigezo vya kufanya biashara halali au hata kupata elimu kamili. Robert Mungani anasimulia.
Tangu tupate kitambulisho, tumekuwa na uhuru. Kitu cha kwanza, kabla hatujakuwa na kitambulisho, kutembea ilikuwa tatizo, kwa sababu una wasiwasi kwamba ukikutana na askari, sijui utakamatwa, utaulizwa maswali. Lakini kwa sasa venye tumepata vitambulisho, unatembea huru, unafanya vitu zako zote ukiwa uhuru. Kama ni simu tu, kitambo tulikuwa tunaweza kutafuta marafiki wenye wako nazo, hawa Wakenya wenzetu ndio walikuwa wanaweza kusaidia kuregister line, ndio uweze at least kuwa na simu. Lakini kwa sasa mimi mwenyewe naenda kwa duka ya simu, kama ni kwa Safaricom, kama ni kwa Airtel, wapi popote, mimi naenda najifanyia tu mambo yangu mimi mwenyewe kwa sababu ninacho kitambulisho.
Watoto wa Kishona walishindwa kufanya mitihani ya kitaifa kwa kukosa hati za kuzaliwa ijapokuwa ni wazaliwa wa Kenya. Jacob Thamini alipata tabu alipojitahidi kumaliza shule na huu ndio mtazamo wake.
Kutafuta kazi, hatungeweza kutafuta kazi bila hizo bidhaa, lakini kwa sasa tunatembea huku nje, tunatafuta kazi na percentage ya kupata iko very high.
Washona walishindwa kutembea na kuwa huru kwa kukosa hati muhimu za uraia. Walipowasili Kenya walikuwa na hati za kusafiria za Uingereza. Baada ya Kenya kupata uhuru mwaka 1963 walipewa nafasi kusajiliwa kuwa Wakenya, lakini wengi wao walipoteza fursa hiyo baada ya kupitwa na wakati. Ishmael Jamini anaelezea.
Tuseme robo wetu wamepewa vitambulisho. Hawa watoto wachanga kutokea miaka 17 kuteremka chini wamepata hati za kuzaliwa. Kutoka 18 kuendelea kufika huu umri wangu, wengi hatujafanikiwa kupata. Ni mambo inazungumziwa na serikali sababu umri wetu umekuwa mkubwa. So wanakaa chini kuona hili jambo watatusaidia vipi, tutapataje hati za kuzaliwa. Sababu changamoto ni kuwa unataka kusafiri upate passport. Huwezi pata passport kama huna hati ya kuzaliwa. Vitambulisho tunazo, tumefanikiwa kuwa nazo, ila bado zinarekebishwa, tumepata hazijakuwa activated ili ziweze kuchukua ufungue account ama uchukue uingie kwa e-Citizen. Hatujaingizwa, lakini tunajua hiyo harakati serikali inashughulikia.
Hilo liliwafanya kukosa utaifa, kwani hawakutambulika Zimbabwe, Kenya au hata Uingereza. Jamii ya Washona aghalabu wanapatikana Githurai, Kinoo, Kiambaa, Hurlingham katika kaunti za Nairobi na Kiambu na hata nje ya maeneo hayo. Thelma Mwadzaya, UNNews, Nairobi.
Shukran sana Thelma Mwadzaya kwa mada hii kwa kina, na hongera kwa Kenya na UNHCR. Na Washona sasa mambo ni shwari. Na sasa ni mashinani, tunakwenda Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ambapo mtumishi wa kujitolea Tangoma Tansia kutoka shirika la Umoja wa Mataifa la Afya Ulimwenguni WHO anasafiri kwa mtumbwi na miguu mpaka kuwafikia watoto ili kuwafikishia chanjo muhimu kwa watoto wanaoishi kwenye maeneo ya ndani zaidi nchini humo.
Pendant la vaccination, nous vaccinons
Wakati wa kampeni ya chanjo, tunakwenda nyumba kwa nyumba ili kutoa chanjo. Iwapo baadhi ya watoto hawako, basi tutarejea tena na tena ili kuhakikisha tunawapata wale tuliowakosa. Nami pia ni mzazi, ninajali sana kuhusu watoto. Ni lazima wapate chanjo ili tuwakinge dhidi ya magonjwa.
contre les maladies.
Heko sana Tangoma kwa kutambua umuhimu wa chanjo, na heko zaidi kwa WHO kwa kuhakikisha kila mtoto anapata chanjo ya kuokoa maisha. Na wahenga walinena kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho, nami nakunja jamvi basi hadi hapo kesho kutwa Alhamisi. Lakini sasa unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kupata habari nyingine na mambo mbalimbali. Lakini tafadhali subscribe kwenye YouTube channel yetu HabarizaUN na katika Twitter rambaza HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Lea Mushi nikutakia amani na kwa heri kutoka NewYork.